Nusu ya kwanza imeshamalizika. Namalizia darsa hii kwa maneno mazuri ya Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah aliyosema katika kitabu chake Lataiful Maarif, alivyosema: hadha ibadallah shahru ramadhana qad intasaf, fahamuni enyi waja wa Allah kwamba mwezi wa Ramadhani umegawanyika nusu. Faman minkum hasaba nafsahu fihi lillahi wantasaf, nani katika nyinyi aliyehisabu nafsi yake katika mwezi huu kwa ajili ya Allah, wantasaf, na akafanya uadilifu. Faman minkum hasaba nafsahu fihi lillahi wantasaf, nani katika nyinyi aliyehisabu nafsi yake katika mwezi huu lillahi, kwa ajili ya Allah, wantasafa, akafanya uadilifu. Man minkum qama fi hadha ash-shahri bihaqqihi alladhi qad araf, nani katika nyinyi aliyefanya ibada za usiku katika mwezi huu kwa haki yake ambaye ameijua. Man minkum azama qabla ghalqi abwabil janna an yubna lahu au an yabniya lahu fiha ghurafan min fawqiha ghuraf, nani katika nyinyi aliyeazimia kabla ya kufungwa milango ya pepo kujengewa vyumba peponi, min fawqiha, juu yake kuna vyumba vingine. Ala inna shahrakum qad akhadha fi naqsi, fahamuni kwamba mwezi wenu tayari umeanza kupungua. Fazidu antum fil amal, zidisheni nyinyi kufanya amal. Fakaannakum bihi waqad insaraf, kama kwamba nyinyi sasa hivi mwezi huu unakwenda zake. Fakullu shahrin faasa an yakuna khalaf, kila mwezi pengine una badali yake. Wa amma shahru Ramadhan famin aina lakum minhu khalaf, ama mwezi wa Ramadhani mtatoa wapi badali ya mwezi huu wa Ramadhani? Hakuna mwezi mwingine isipokuwa mwaka mwingine ujao, lakini miezi mingine yote unaweza ukafanya jambo ukalifanya mwezi mwingine, lakini mwezi huu wa Ramadhani ukimalizika ni mpaka mwakani tena kama tukiwa hai. Kwa tunatakiwa tuzidishe ibada zetu hususan katika nusu hii ya mwisho ya mwezi huu wa Ramadhani. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasmail husna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu a'lam.